Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakushukuru wewe ambaye umeamua kutoa support yako kwa kukaa na sisi, kwa kuamua kugusa maneno mekundu ambayo yamesomeka subscribe, lakini pia ukatana on notification. Lakini kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Bwana, leo katika habari zetu za michezo ama dawati letu la michezo la Talent Sport, basi tunataka tukusogezee barua ambayo imekuwa inatembea sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuisikia nikaona hapana, lazima nithibitishe na niweze kukuletea kwako moja kwa moja. Nikapita kwa moja kati ya watu ambao ni maridadi na mashuhuri sana, wachambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, Yusuf Mkule. Pia nikaikuta barua hiyo nikaona sasa ni wakati wangu kuweza kukusogezea barua ambayo imeandikwa na GSM kwa Yanga. Tarehe 24 Machi mwaka 2020, mwenyekiti Young Africans Sports Club, PO Box 1522, Dar es Salaam. Ndugu, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited, husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kushukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club, timu ya wananchi, kwa ushirika wenu kwenye mambo kadha wa kadha katika kurudisha heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi zilikuwa na zinaendelea kukabili timu yetu na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni kumrudisha Lamine baada ya kukatiza mkataba wake, kusajili wachezaji katika kuongeza nguvu klabu yetu ambao ni Bernardo Morrison, Dita Nchimbi, Haruna Niyonzima, Adi Msaleh, kuwaleta na kulipa gharama zote za kocha mkuu, kocha wa mazoezi na viungo. Gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba, tiketi za kwenda na kurudi makwao, kulipa mishahara, kulipa bonus za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Desemba mwaka 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi za ya watani wa jadi na kutekeleza baada ya ushindi huo, kulipa gharama zote za camp hotel kwa timu kuanzia mwezi Desemba mwaka 2019, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. 8. Kulipa na kugharamia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Kulipa madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Pia katika kuelekea mabadiliko ya kiutendaji wa klabu, GSM ilitafuta wataalam kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Consultant huyo yupo tayari na timu hiyo pia ipo tayari kuja kuanza ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kivitendo. Usimamizi wetu imekuwa kwenye yale tu tunayagharamia na kamwe hatujawahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha Yanga. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta Yanga kwenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupoka madaraka wala timu kutoka kwa mtu yoyote. Yanga ni ya wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii, GSM itabaki kuwa mdhamini wa Yanga kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yoyote ambaye Alikwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu na tulifanya hayo kwa mapenzi mema. Aidha, mapenzi mema, tunawatakia kila laheri katika mapambano ya kuijenga klabu yetu na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko. For GSM Group of Companies. Faisal Mohamed, Project Executive, GSM Group of Companies. Yes. E bwana, hii ni moja kati ya barua ambayo imeandikwa na hivyo kama nilivyoisoma, na ni moja kati ya barua ambayo inaonekana imewaudhi. Unajua Tanzania tunashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba mambo yanakuwa inabidi tuyapeleke taratibu ili kuhakikisha kwamba soka linasonga mbele. Sasa unakuwa unaleta vitu kama hivi, kiukweli tutazidi kuwa chini siku zote. Lakini kikubwa tu ni kukaa na kuelewana na mambo yanaweza yakabadilika. Hii ni Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, usikae mbali, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba pia taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme tu asante kwa kuniazima macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi kutaka kufahamu kile ambacho tumekuandalia. Nasi tunasema kwamba hatuwezi kukuangusha, endelea kukaa na sisi kwa update zote za michezo masaa 24 siku 7 za wiki. Tunahakikisha kwamba tunakuletea kila kitu ambacho unapaswa kukisikia ama kukiona. Basi niseme sina la ziada, lakini pia nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante na siku njema pia.